Na kama siku ya mwisho binafsi tu nimependa nije na surprise for you ambaye naamini nyie mtaipenda. Tuseme inshallah. La kwanza nifahamu katika nyinyi nani ambaye hataki surprise yangu? Anyoshe mkono juu. Ambaye hataki. Wewe bwana hutaki, simama. Huku wote mnataka, sio? Wale wanaotaka mkono juu. Takbir. Ndugu zangu, nataka niwaletee mashehe wawili just for 10 minutes only. Mashehe hawa, mashehe tunao wengi hapa, lakini nimependa kuleta mashehe wawili kwa sababu, na hii sababu watakapomaliza nyinyi mtafahamu kama nilivyofahamu mie. Sasa hapo ufahamu wetu utakuwa sawa. Kwa nini nimewaleta wawili? Nataka nimlete Sheikh Yusuf Abdi, rafiki yangu kutoka Mombasa. Siku moja tulikuwa naye Oman, akatuambia unajua bana, nyinyi wa Tanzania, anatupiga Oman pale, Watanzania nyie bana, kila kitu, hata ukienda na hela yako dukani unasema naomba, huko na hela yako, naomba nipe sukari. Nyie hata polisi akija, naomba nkutie pingu. Bwana, na klipu hiyo ninayo ujue. Lakini naambia sisi ni waungwana. Wewe unaenda sehemu unaambia nipe, nyie zenu nipe. Unatumia command, sio? Sio watu wa kurequest. Nipe kwa sababu una hela. Sasa nimefahamu kwamba Wakenya nipe, Watanzania naomba. Sheikh Nurdin Kishki naye nitamuita hapa mbele inshallah, wana surprise kwa ajili yenu. Masheikh wangu fale tafadhal mashkur baju. Sheikh Omar Bakari Almasi, Akasha Dawa Traders, wale wote ambao ni makameramen naomba wakae vizuri kabisa katika segment hii, ni maalum kabisa kwa ajili yenu inshallah. Fale tafadhal.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Surprise, mashindano ya nashid. Dakika. Sasa ndio wasemaje? Tuendelee? Tuendelee au tungoje? Tuendelee, tungoje. Sasa tuko na mashindano hapa na Sheikh Nuruddin. Na hapa sasa ni wasemaje, kura sio? Tutaona nani atakayemshinda mwenzake. Kwa kuimba, nisikuangushe huyu shekhe hapa, sikuimba. Tukimsubiri masawa hapa kidogo ndio tupate kuanza. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani. Mbona kimya nyote hapa? Nyote bismillah. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, kuwafunza mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah Allah. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah. Wallahi ni furaha. Si nimewaambia dini ni raha. Wakubaliana na mimi? Nimewaambia dini ni raha. Dini haikuja kututia pingu sisi wala minyonyoro. Dini imekuja kutufungua vifua, watu wafurahi, watu wacheke. Lakini tunataka kuwaambia maneno muhimu sana ndugu zangu. Maneno muhimu, maneno ambayo automatically itawageuza na kuwatoa katika ile Na kuwapeleka katika hali nyingine ambayo mutafurahia zaidi kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini bitariqa jadida, kwa njia nyingine na mbinu mpya ambayo labda mmeizoea. Wengi wenu mlikuwa mkitamani, mbona mambo haya sisi huku kwetu hayajatokea, lakini tukaamua kwamba tufanye, kwamba tutaweza kufanya. Na huu ni mmoja wapo yale mambo mengi ambayo mimi nimeyafahamu kuwa dini ina mbinu nyingi za kileo tunaweza kuzitumia na watu wakafaidika, na sasa nimefahamu. Ndugu zangu, tunataka tueleze jambo ambalo unapolifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakumiminia faida nyingi na kheri nyingi. Ni jambo gani hili ambalo leo hii dakika hii tumelichagua mimi na Sheikh Nuruddin Kishk kulizungumzia ili na sisi tuweze kufaidika na mambo yote hayo? Wallahi ndugu zangu, sisi huisoma Qur'an kila siku, lakini pengine hatukai tukaizingatia hii Qur'an Mwenyezi Mungu anayoyazungumza, kwa sababu Mwenyezi Mungu anapotuambia sisi tuisome Qur'an, chunguza kwenye Qur'an utaona Mungu asema ataka sisi tuzingatie, liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Mwenyezi Mungu ataka watu wazingatie yale maana na yale yaliyomo ndani pale. Mambo haya manne tutayapata, au manne au mambo sita tutayapata tutakapofanya jambo moja. Tena jambo lenyewe ndugu zangu si gumu, ni lepesi mno, halikukalifu nguvu wala halikukalifu pesa wala halichoshi. Ala wa huwa al-istighfar. Unajua maana istighfar? Kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Unajua kwamba sisi wanadamu tumeumbwa na maumbile dhaifa, khuliqa al-insanu dhaifa, wakosaji, wenye madhambi, mara tushafanya hili, mara tushaangalia lile, lakini Allah kwa kutupenda sisi ili atumiminie msamaha wake na faida nyingi, ataka sisi tulete istighfar. Astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Mambo haya manne yote yamekusanywa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na nataka ndugu yangu Sheikh Nuruddin Kishk atusomee baada a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Suratu Nuh alayhi salam. يقول الله على لسان نوح عليه السلام: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال ويمددكم بأموال ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Allah irejelee tena Sheikh mara ya pili.
فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Hasbu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Asema Nuh, niliambia wale jamaa zangu, istaghfiru rabbakum, muombeeni Mola wenu msamaha, ombeni msamaha kwa Mola wenu. Kisha akataja sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, innahu kana, sio ghafur, ghaffara, mwingi wa kusamehe, mwingi wa kusamehe.
غفارا.
Na wanazuoni wanasema kabla ya faida zote, kwa kuwa Mungu ni mwingi wa kusamehe na humsamehe mwenye kusamehe, tayari Mungu anawasamehe. Mara baada dhalik,
يرسل السماء عليكم مدرارا.
hadi awali, kitu cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala atafungua mbingu yake, ateremshe maji mengi, mvua nyingi yenye baraka. Yursili samaa alaikum midrara.
مدرارا.
Unajua maana midrara? Wanazuoni wanasema mvua nyingi yenye baraka, sio ya kuangamiza, mvua nyingi yenye baraka yenye mazao. Yursili samaa alaikum midrara. Haijatosha nini tena shekhi?
ويمددكم بأموال.
Ya Allah, wayumdidukum bi amwal. Amwal, shabab mnaofanya kazi mabiashara, Mwenyezi Mungu asema atawamiminia. Unajua maana Kiswahili kumiminiwa? So yu'tikum wa yumdidukum, Mwenyezi Mungu atawapa mali nyingi. Yale ambayo tukiyazungumza haya, kina Abu Bakar na kina Abdurrahman bin Auf hawakupata mali hivi. Msifikiri wale walipata mali wa kukula riba na kusimama kwenye majukwaa ya siasa za upuzi, wale walipata mali kwa sababu walikuwa wakifanya istighfar. Wayumdidukum
ويمددكم بأموال وبنين
biamwalin wa banin, na watoto. Kama kuna watu wapenda watoto, shekhe, nyinyi hapa ambao hamjaoa. Kama sikuogopa hasad, tungekuja na vitoto vyetu, mimi na Nurdin wake na mimi wangu, tuwalete, mtawatia jicho, pengine watapata mbali, maana hamjaoa, sababu ni neema. Wa banin, na watoto. Ukileta istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa na watoto wenye baraka, si watoto kuwapa wazazi wao magonjwa, watoto wenye baraka. Wayumdidukum bi amwalin wa banin
ويجعل لكم جنات
wayaj'al lakum jannat. Unajua maana jannat Mungu alikusudia hapa? Mashamba, mimea, maharagwe, michele, sijui nini, mwetaje, kunde, jannat, mashamba ya kila aina, sababu ya baraka ya ile maji ya mvua nyingi yenye baraka iliyoteremka kwenye hiyo ardhi. Mungu akawajalia nyinyi mabustani, mabustani mpaka ya yale maua ambao nyinyi labda hayo si ya kupikwa, ni ya watu kuabir mapenzi tu. Unapochukua ua zuri kumwambia mwenzako I love you. Jannat, wayaj'al lakum jannat wayaj'al lakum,
ويجعل لكم أنهارا.
Allah subhanahu wa ta'ala atawajalieni mito. Mnaona visima, maji yanayotoka kwenye majabali. Saa hii unaambiwa kuna ardhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaikausha kwa uwezo wake, hata mkachimba futi 500 mpate maji. Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapasulia na mito, yani maji kwa wingi. Waja'alna min al-ma kulla shay'in hayy.
حي.
Allah Subhanahu wa Ta'ala atawapeni yote. Hiyo ni baraka ya nini ndugu zangu? Baraka ya istighfar. Astaghfirullah alazim. Hebu kwa sani zenu dakika moja, kila mmoja aseme astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Allah, kumbe ndani ya Qur'ani sio faida hizo nne peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapeni nguvu, na Mungu ameitaja nguvu hapa bismi nakira, nguvu zote, nguvu za akili, nguvu za kufahamu, nguvu za kimwili, nguvu za kila kitu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawapeni kwa kufanya nini? Kwa kuleta istighfar peke yake. Asema nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye sura
Katika suratu Hud kupitia kwa ulimi wa Nabiyullahi Hud alayhi salam aliwaambia watu wake, wa ya qaumi astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yursilis samaa alaykum midrara ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Ya Allah, mimi huwa nataka asome mara mbili mbili kwa sababu Sheikh Nuruddin Kishk yursil mashaallah عندما يقرأ القرآن بصوته الجميل, tutataka imalize yote. Sasa tutafsiri, rejelea mara.
ويا قوم استغفروا ربكم.
Aliwaambia, enyi jamaa zangu, ya qaum. Na huu ndio mwito wa manabii wote. Hao manabii ndugu zangu walikuja wakaishi na watu wao kama mtu na ndugu yao ya.
Wa ila Thamud akhahum Saliha, wa ila Ad akhahum Huda. Akhahum, Mungu asema ndugu yao. Kwa hivyo alikuwa ni mtu uko karibu nao daima na akiwatakia mazuri na kheri. Ya Hud asema niliwaambia watu wangu, istaghfiru rabbakum, muombeeni Mola wenu msamaha,
ثم توبوا إليه
kisha murudi kwake. Pongezi kwa walioandaa Islamic Conference ya Nairobi bishiar fafirru ila Allah, fafirru ila Allah. Ndio mwito huu huu Nabii Allah Hud anawaambia watu wake, muombeeni Mwenyezi Mungu, muombeeni msamaha Mola wenu na murudi kwake, tubieni kwa Mola wenu. Nini watakachokipata?
يرسل السماء عليكم مدرارا.
Angalia kama waliofuatana manabii wote, jambo la kwanza wanalowabashiria watu wao nini? Yursili samaa alaykum midrara, kwa sababu ndio asili ya baraka zote. Watu wasikae kwenye meza na kwenye nini ya mabiriani mkasahau asili ya kile chakula. Ningemtaka tena Nuruddin, nitamregesha nyuma kidogo awakumbushe Waislamu Mwenyezi Mungu asema nini kwenye sura Abasa, falyanzur al-insanu ila ta'a, ili wapate kujua watu kwa nini hawa manabii kila wakianza kuzungumzia neema baada istighfar, yursil as-samaa alaykum midrara. Wakumbushe
فلينظر الإنسان إلى طعامه
ya Allah, falyanzur al-insanu ila ta'amihi, mwanadamu nakae na falyanzuri. Aya hii hapa sio kuangalia kwa jicho, nakiangalia nakiwa na rangi biriani na kuku juu, sio hivyo. Falyanzur al-insanu ila ta'ami, atazame kwa jicho la mazingatio. Tazama kile unachokula kwa jicho la mazingatio.
أنا صببنا الماء صبا.
Ya Allah, atapata ya kwamba sisi ndiyo tuliomimina maji kutoka mbinguni, mimino, tukaleta maji mengi.
Subhanallah. ثم شققنا الأرض شقا.
Kisha tukaipasua ardhi, mpasuo ambao anaujua yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa nguvu zake na uwezo wake. Mimi sauti yangu nzuri kwa nashid. Wa hadaiqa ghulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa lian'amikum. Kumbe Al-Qur'an pia unajua kusoma vizuri ha? Takbir. Ikhwana al-a'izza, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkumbusha huyu binadamu anapokula kile chakula pale asisahau na mwisho kusema alhamdulillah, hadi neema. Ndipo manabii wote wakitaka kuwaathiri watu wao na kuwabashiria neema baada ya istighfar, wanasema yursil as-samaa alaykum midrara. Turudi kule tuendelee. Ya Nuruddin,
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
wayazidu quwwatan ila quwwatikum. Wazee waliozeeka kama wataka nguvu, istighfar, istighfar, wayazidi. Mwenyezi Mungu anazidisha nguvu katika ile nguvu mlionayo ya akili zenu, ya dini, ya ilmu, ya mwili, nguvu zote ni miongoni mwa jumla za fawaid anazopata. Na mimi nakumbuka miongoni mwa watu salafu salih, mtu anayeonekaniwa mzee lakini yuko smart, anaweza hata kuoa bikra. Anauliza mzee, hebu tupe siri yako, nini mzee, mbona umebaki mpaka leo hali hiyo? Anasema istighfar, istighfar. Kisha vile vile ndugu zangu, ni istifsar, ni kuenjoy, istimta.
Ndio kwa kizungu istimtaa kwa Kiingereza kuenjoy, lakini hii kuu Kiswahili. Nani anayefikiria kwamba kumbe ndani ya istighfar kuna istimtaa? Msikilizeni Mungu asema nini subhanahu wa ta'ala.
Mwanzoni mwa suratu Hud aya ya pili Allah anasema wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'kum mata'an hasana.
Allah, muombeni Mola wenu msamaha, mutubie kwa Mola wenu. Yumatti'kum, Mungu atawapeni nyinyi maisha mataan hasana, ya furaha. Huko ndo kuenjoy, sio maisha ya furaha. Sisi sote hapa, kila mmoja anataka happiness, kila mmoja anataka furaha, kila mmoja. Kama watafuta pesa wakimbilia furaha, kama watafuta sijui cheo wakimbilia furaha, kama watafuta mke mzuri wakimbilia furaha. Lakini kumbe furaha yenyewe hasa iko kwenye nini? Alistighfar. Muombeni Mola wenu msamaha na mutubie kwake. Yumatti'ukum mataan hasana, atawapeni maisha mazuri. Naam. Alafu ndugu zangu Waislamu, istighfar baada ya kuwa ina faida nyingi na ni kinga, kuna kinga mbili za kutukinga sisi na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nataka Sheikh kabla hajasoma atueleze kinga ya kwanza ni ipi na ya pili ni ipi.
Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa Waislamu kinga mbili, kinga ambazo hutufanya sisi tuepukane na adhabu zake na ghadhabu zake. Ili usipate adhabu ya Allah, ili usipate ghadhabu ya Allah, ili usiingie katika moto wa Allah, una kinga mbili Muislamu. Maal asaf, kinga moja imeshakwenda siku nyingi sana, imebaki kinga moja tu. Allah
Tayeb, nina hakika kila mmoja Sheikh Nurdin Kishki atataka kujua kinga ya kwanza iliyoondoka ni ipi.
katika Suratul Anfal, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
Subhanallah.
wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim,
Ya Allah, Allah subhanahu wa ta'ala sema hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuadhibu nyinyi na filhali wewe Muhammad uko kati yao. Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwapeni nyinyi adhabu na wewe Muhammad uko kati yao. Salawatu rabbi wa salamuhu alayhi.
wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim.
Na uovu waliokufanyia Muhammad na madhambi waliokufanyia Muhammad na walipokutoa kwenye Makka Umetoka Makka Muhammad, na waipenda Makka, na huku tadrifu dumuu ukisema ya Makka, lau hawa watu wasingenitoa katika huu mji nisingetoka. Ya Makka, lau Makuraish wasingenitoa nisingetoka. Pamoja na yote waliokufanyia na yote waliokuchimbia na majina waliokupa na kukutukana, lakini Allah hawezi kuwaadhibu madamu wewe Muhammad uko kati yao. Salawatu rabbi wasalamuhu alayhi.
Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim,
Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaadhibu wao hao Makuraish pamoja na vitimbi vyote walivyofanya, na wewe Muhammad uko kati yao.
Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim,
Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaadhibu hao Makuraish na uovu wao uliovuka mipaka, na wewe Muhammad uko kati yao.
Taib, akiondoka Muhammad wataadhibiwa?
Ya Allah,
Ikiwa watashikamana na kitu kimoja inawezekana wasiadhibiwe. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Madha ba'da dhalik?
Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim, hakuwa Allah mwenye kuadhibu wakati wewe Muhammad upo hai. Limadha? Ili tusikuumize roho wewe Muhammad, kwa sababu wewe una rahma, hupendi kuona watu wako wakiadhibiwa. Naam. Wama arsalnaka illa rahma, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, wala hatukukutuma ewe Muhammad isipokuwa we rahma kwa walimwengu mzima. Wama kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim,
Hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwaadhibu hao Makuraishi na hao waovu na makafir, na wewe Muhammad uko kati yao. Kama alivyosema shekhe, asijarih, asiumize moyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad, Aina Muhammad al'an ya Sheikh?
Muhammad tufi,
Amekwisha ondoka Mtume Muhammad.
salawatu rabbi wa salamuhu alayhi.
Kinga moja imeondoka,
Iliyobaki al-istighfar.
kinga moja. Wama kana Allahu liyu'adhibahum wa hum yastaghfirun.
Al-istighfar dhaman, al-istighfar dhaman, man ndio tuliobakiwa nao ndugu zangu Waislamu. Kama hakuna istighfar wa khalas. Allah subhanahu wa ta'ala asema, na hakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kuadhibu madamu ataendelea kuleta istighfar, madamu ataendelea kuleta istighfar, Allah subhanahu wa ta'ala hatowaadhibu. Kwa hiyo tazameni kwamba istighfar ni mojawapo wa mambo ambao tumewekewa sisi Waislamu yatakaotukinga na adhab ya Allah subhanahu wa ta'ala. Falyatabiru, wazingatie wale wenye akili zao na wenye imani zao. Msione ndugu zangu Waislamu mkasikia watu wameshikamana na istighfar mkaona ni jambo dogo, si kuchukua tasbihi ndefu peke yake. Istighfar min alqalb, min alqalb, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Na sasa ndugu zangu, nataka Nuruddin Kishki nimuulize swali.
Kaifa kana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yastaghfiru rabbah? Huyu ambaye Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani kwamba madamu yuko kati yao wewe Muhammad hawezi kuadhibu hao, na madamu watu wataleta istighfar Mwenyezi Mungu hatawaadhibu. Tunataka kuona mfano wake yeye Muhammad, kaifa kana yastaghfir Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sheikh Yusuf, wajua kama Mtume Muhammad amesamehewa madhambi yake yote?
Ya Allah, qala Allah azza wa jalla, inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Najua shekhi kasamehewa dhambi zake zote alizozifanya na asizozifanya, maa dhalika kana abdan shakura.
Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbik liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما.
Inna fatahna laka fathan mubina, anaambiwa Muhammad, Mwenyezi Mungu anaambia hakika tumekukombolea wewe ukombozi ulio mkubwa wa wazi kabisa, nao ni ukombozi wa Makka, ili Mwenyezi Mungu apate kukusamehe wewe Muhammad dhambi zako na telezo zako za mwanzo na zitakazokuja, na apate kuitimiza neema hii ya Uislamu juu yako na kukuongoza wewe njia iliyonyooka. Kaifa kana
ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر
ili Mwenyezi Mungu apate kukusamehe dhambi zako zilotangulia na zitakazokuja,
ويتم نعمته عليك
na akutimizie neema yake Allah juu yako, ambao ni ni'matul imani wad-din, ni'matul Islam,
ويهديك صراطا مستقيما.
na akuongoze njia iliyonyooka.
إذن ما عنده ذنب، ما عنده ذنب، hana dhambi.
Hana dhambi Mtume sallallahu alaihi wasallam, hana dhambi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Maa hadha kulli, pamoja na yote haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana atqakum wa akhshakum lillah, mimi ni mcha Mungu zaidi yenu nyinyi kwa Allah, na ninamuogopa zaidi Allah kuliko nyinyi. Walakini astaghfiru fil yawmi 70 marra, wa fi riwaya astaghfiru fil yawmi 100 marra.
Pamoja na hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, wa hadithu sahih an Abi Huraira akhrajahu al-Imam Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwapo Mtume asema, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, mimi naomba msamaha kwa Mola wangu na kutubia kwake kwa siku zaidi ya mara 70, na kwenye riwaya nyingine zaidi ya mara 100 fil yawm, kwa siku.
Subhanallah.
Ashabul humum wal ghumum, ndugu zangu, twenye madhiki, twenye matabu, twenye mastress, twenye njaa, twenye yote. Hal nastaghfirullah?
Naam.
Yoyote ambaye ataleta istighfar, asemaje ile hadithi? Jaala Allahu,
Min kulli hammin farajan wa min kulli dhiqin makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib.
ya Allah, kila zito Mwenyezi Mungu humpa faraji kwalo, na kila dhiki Mwenyezi Mungu humtolea makhraj na humruzuku kwa njia ambayo yeye hakuitarajia. Bas mujarrad istighfar. Fahadha Rasulullah yastaghfir fi al-yawm akthar min 70 marra, wa fi riwayat akthar min 100 marra. Kwa siku mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaomba msamaha mara 100
Na hana dhambi hata moja.
na hana dhambi hata moja.
Mimi na wewe mwenye madhambi ya mizigo kwa mizigo.
Ya Allah, naam Nuruddin.
Ikiwa tumejua Mtume wetu Muhammad akaleta istighfar kwa wingi. Kuna kisa nakikumbuka.
Al-Hasan al-Basri
Tayeb, ndio hivyo nitakukeleza.
jaahu rajul yashkuhu al-haja. Hasan al-Basri alijiwa na mtu mmoja anamshtakia kuhusu dhiki imezidi, alqahat imezidi, ukame umezidi, shida zake ni nyingi. Shaka ilaihi alqahat, amemshtakia kuhusu ukame, hamna chakula, hamna riziki, mashamba hakuna, yamekauka, mvua hamna. Alimwambia alaika bilistighfar, alaika bilistighfar.
Alikuja bwana mmoja kwa Hasan al-Basri anashtakia ukame, dawa aliyompa ni nenda kaleta nini? Istighfar. Tayeb, na
Thumma shaka ilayhi alhaja waljuu'
kisha mwingine akaja anashtakia njaa na ana dhiki, ana haja, ana mambo anayataka.
faqala lah alaika bilistighfar.
Hasan al-Basri alayhi rahmatullah akamwambia vile vile kwamba shikamana na istighfar.
Wajaahu akhar washaka ilayhi alfaqr
Mwingine akaja naye analia kwamba ni fukara, hana kitu,
faqala lah alaika bilistighfar.
akamwambia maneno yale yale, shikamana na istighfar.
Wajaahu arrabi' washaka ilayhi alwalad la yunjib منذ أن تزوج
Kaja mwingine toka aoe hajapata mtoto, naye akashtakia kwake kwamba mimi sijapata mtoto,
faqala lahu alayka bilistighfar.
akamwambia maneno yale yale kwamba nenda kashikamana na istighfar.
Fastaghrabu wastajabu kulluhum, jaaka alawwal wathani wathalith, as'ila mutaaddida, as'ila shatta, aljawabu wahid, limadha?
Likawashangaza wote wale ya kuwa wote wamekuja na matatizo mbalimbali, lakini wote kawapa dawa moja tu. Ana njaa, nenda kaleta istighfar. Ukame, kaleta istighfar. Fukara, kaleta istighfar. Ataka mtoto, kaleta istighfar.
Faqala lahum alam taqra'u qawlahu ta'ala ala lisani Nuh faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Waliposhangazwa na hilo, akawaambia kipi kinachowashangaza? Kwani nyinyi hamkusoma kwenye Qur'an Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaposema kwenye ulimi wa Nuh akiwaambia watu wake, niliwaambia muombeeni Mola wenu msamaha, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe.
Yursil as-samaa alaykum midrara
Allah Subhanahu wa Ta'ala atawateremshieni nyinyi mvua yenye baraka nyingi. Na hii tayari ni jawabu na kumtuliza roho yule aliyekuja kushtakia ukame.
ويمددكم بأموال
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawamiminia mali, atawapeni mali nyingi. Na hii ikamtuliza roho yake yule aliyekuja kushtakia ufukara na haja
وبنين
na watoto, na ikawa vile vile mtulizo na pumbao la roho ya yule ambaye alikuja kusema kwamba hajapata mtoto.
ويجعل لكم جنات
Na Mwenyezi Mungu atawajalieni nyinyi mabustani na mashamba
ويجعل لكم أنهارا
na maji na mito na visima na yote ambayo ni ishara ya baraka kwa riziki zenu, watoto wenu na mengine mengi. Ndugu zangu, haya yote alistighfar, alistighfar. Wallahi, wallahi, leo hii conference kutoka siku ilipoanza mpaka leo, tuondoke hapo sote tuseme tutashikamana na istighfar peke yake, tutasema hii conference imefaulu. Ama niseme roho mengine yote tuseme hatukutolewa mihadhara yoyote, basi tumezungumza istighfar peke yake.
Tumalize kongamano, tuondoke hapa. Idadi ya watu 1000 wote waondoke hapa, shiaruhum alistighfar sabah wa masaa. Wallahi itakuwa tumefaulu. Ndugu zangu, kilichobaki ni matendo. Sisi tumeyazungumza, sijui Nuruddin Kishki kama ana chochote cha kuongeza.
نختم لكم مع بعض أنواع الاستغفار والاستغفار ثلاثة مرة ثم نختم.
طيب.
Tunataka kukwambieni, mko tayari kusikia? Mko tayari kusikia? Mko tayari kusikia? Al-istighfar, al-istighfar, al-istighfar.
Istighfar, al-istighfar, al-istighfar.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallah khair.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tulikuwa na session ya Q&A, lakini kwa sababu ya wakati tumeonelea tusiulize hapa swali, na kwa ajili ya hayo sijui kama kuna closing remarks kabla hatujafunga, lakini kuna swali moja lilikuwa muhimu, lazima niulize, na ningependa moja katika mashehe aweze kujibu swali hili. Swali lenyewe, one of the question moja uliza asema, one of the questions, someone wrote a question, and the question was, I've done a lot of sins until I hate myself. I even wish that I could kill myself. I don't like what I've done. How can I deal with it? Kwa lugha ya Kiswahili auliza moja, maswali nilipata karibu 50 hapo, lakini moja maashara al-mashaikh auliza asema, mimi nimefanya madhambi mingi na kila nikikumbuka natamani hata kama naweza kujiua, sina raha na nafsi yangu, mtanihusia nini? Auliza mtu wake. Katika maswali haya yote mimi nimechagua swali hilo tumalizie, na ningependa Sheikh Yusuf alijibu hilo swali.
Mwenzetu huyu ambaye ashtakia kwamba yeye kafanya madhambi na kila akikumbuka inamchoma ile dhambi na anasikia dhiki dhambi kama ile akiikumbuka, afanye nini sasa? Afanye nini yani? Ama atakubaliwa ama hakubaliwi?
Asema ajichukia, atatamani kujiua, hana raha.
Wallahi mimi namwambia bushra, nampa pongezi, nampa bishara. Sababu ndugu zangu, katika shurut za mtu kukubaliwa tauba ni annadam, annadamu, annadam, kujuta. Na kujuta ni zile hisia mtu anazozipata, dhiki, kwa nini nimefanya, ya lait sikufanya, ya Allah sipati usingizi, siwezi kula vizuri, ya lait kumuudhi Allah, astaghfirullah, kiumbe kiovu kilioje mimi mtu mbaya. Hadha huwa nadam. Mimi nampa bishara huyu mtu ambaye ana hisia hizi kwamba moyo wake una uhai, moyo wake una uhai. Namfananisha yeye na mwanamke aliyekuja katika Banu Makhzum, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwanamke kutoka Al-Ghamidiyya alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, inni hubla min az-zina, nina mimba mimi ya haram, nimefanya zina na nikapata mimba, fatahhirni, nisafishe, nisimamishie hukumu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalieni Waislamu, anayeweza Kwenda mpaka kwa mtume wa Mungu ataka kusafishwa juu ya dhambi. Ayu nadami, alikuwa ana majuto kiasi gani? Ilikuwa ni ile dhambi ambayo imemfanya huyu mwanamke asiweze kulala usiku, asiweze kula mchana, mawazo yake yote anafikiria dhambi, na anaona khalas, mimi kutakasika na dhambi hii ni moja peke yake, mpaka nende kwa mtume wa Mungu, nende nisafishwe, nende nimalize kabisa, nisafishwe, maana yake niwe nimekuwa msafi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia hali yake, akamwambia wewe una mimba, nende ukalee mimba. Na kama kwamba mtume anashiria kumwambia nenda kalete istighfar, nenda kamuombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kulea mimba si siku moja wala mbili, dada zangu. Kulea mimba ni miezi 9, kaka zangu, miezi 9. Mwanamke anakwenda miezi 9 anazaa. Baada ya kujifungua mtoto tu moja kwa moja anamfinika kwenye nguo, anarudi naye kwa mtume, anamwambia ya Rasulullah, ana almar'atu allati ji'tuka hubla min az-zina, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ndiye yule, ndiye yule. Anajaribu kumkumbusha miezi 9 ni mingi. Mtume anastaajabu, huyu mwanamke miezi 9 ingekuwa yatosha yeye kuleta istighfar na akaya ale mtoto wake, lakini amerudi. Mtume akamwambia, na sasa siwezi kukusimamishia hukumu ya Allah, nenda kanyonyeshe mtoto kisha uje. Kunyonyesha mtoto ni miaka 2. Kaenda huyu mwanamke, kenda kanyonyesha mtoto, na wallah hakusahau, miaka 2 bado dhambi inamchoma. Baada ya kunyonyesha akaja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mimi ni yule mwanamke niliyekuja na mimba ya haram, ukaniambia nende kale, nimelea ya Rasulullah, nikaja na mtoto wangu ukaniambia nende nikanyonyeshe, nimemnyonyesha, na sasa nimekuja naye mtoto miaka 2 hajakula, kamshikisha kipande cha mkate ili mtume akimuona aone mtoto tayari kula, asimamishiwe hadd Allah. Na alipofika pale mtume alimwangalia kwa jicho la rahma, na pale pale akauliza baina sahaba, nani atajitolea kulea huyu mtoto? Katokezea sahaba mmoja, kachukuliwa huyu mwanamke, kachimbiwa shimo, kapigwa mawe, kasimamishiwa hadd Allah tabarak wa taala. Wakati anasaliwa mwanamke huyu, mmoja katika sahaba, baadhum wanasema ni Umar ibn al-Khattab, akasema ya Rasulullah, atusalli alaiha waqad zanat, Mtume wa Mungu atakumswalia huyu na amezini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamzungukia Umar akamwambia, ya Umar, laqad tabat tauba, laqad tabat tauba, law qusimat ala ahli almadina lawas'atuhum. Huyu mwanamke katubia tauba ambayo leo itagawanywa kwa watu wa Madina wote, yani watu wa Madina wote wangezini, wangegawanyiwa tauba ya mwanamke huyu mmoja ingewatosha. Na hivi namuona mimi yuwazama kwenye mito ya Janna. Kitu gani kilichomfanya huyu mwanamke apate hii daraja na asamehewe na asaliwe na Mtume? Ni ile tauba sadiqa, tauba sadiqa. Mimi namwambia yule anaye kerwa na dhambi, kwanza nampa bushra kwamba moyo wake ana uhai na njia ya kufanya alete istighfar, wala asijichukie. Inatosha kama amefikia marhala kama kujiona yeye ni mtu mbaya, kama hafai kuishi duniani, imefika kwenye kilele cha kujuta, na hiyo ni ishara ya kwamba yeye amerudi kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ni tauba sadiqa, na nampa bishara ya kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamsamehe. Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kalimat kutoka kwa mmoja katika salaf. Haya maneno aliambiwa ama alisomewa Imamu Ahmad bin Hanbal na kuweza kuvumilia, alilia sana. Yanaogusa ni jumla ya anashid ambazo ningependa leo tuitoe anashid hii ambayo ina munasaba na yale tuliyozungumza, alla huenda ikawa vile vile ni ibra. Jazakumullah khair. Bismillah.
قد ضنيت العيش ليس الموت يأتيني، وأنسى ما وراء الموت ماذا بعد يأتيني، كأني قد ضنيت العيش ليس الموت يأتيني. قال لي ربي أنا استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني. وجاءت سكرة الموت الشديدة من سيحميني، نظرت إلى الوجوه أليس منهم من سيؤذيني، سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ سأسأل ما الذي قدمت في دنياي ينجيني، فكيف إجابتي من بعد ما فرطت في ديني؟ قال لي ربي أنا استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني. ويا ويحي ألم أسمع كلام الله يدعوني، ألم أسمع بما قد جاء في غافر وياسين، ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين، ألم أسمع منادي الموت يدعوني ينادي، ألم أسمع بيوم الحشر يوم الجمع والدين، ألم أسمع منادي الموت يدعوني ينادي. إذا ما قال لي ربي أنا استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني. فيا رباه فيا رباه فيا رباه عبد تائب من ذا سيؤويني، سوى رب غفور واسع بالحق يهديني. أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني وخفف في جزائي، أنت أرجى من يجازيني. أتيت إليك فارحمني وثقل في موازيني وخفف في جزائي، أنت أرجى من يجازيني. قال لي ربي أنا استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني. إذا ما قال لي ربي أنا استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. With those few remarks, I wish to invite my brother, our mentor, the chairman of this organization, Faisal Kasim. فليتفضل مشكورا مأجورا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان, sijaitwa kutoa mawaidha kwani hakuna hata ile ilmu iliyomwagwa hapa tangu jana mpaka leo, hata robo yake, hata thumuni yake bado sijakaribia kufika. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe kama mashuyukh wetu. Ikhwata al-iman, langu kuu ni kutoa shukrani, na kwanza kabisa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetujalia mimi na wewe kuwa miongoni mwa waliojaliwa taufik ya kuweza kuhudhuria kongamano kama hili ambalo kwamba tumekuja kupata radhi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kingine. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani ni wengi waliotamani, masimu zimepigwa, masimu zilipigwa wiki hii nzima, lakini ikawa tikiti zimeisha. Na mimi na wewe tulijaliwa na tukapatiwa taufiki ya kuweza kufika kama hapa, pahala kama hapa. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hilo. Pili, ningependa kushukuru mashekhe wetu wa humu Nairobi, Mombasa, Dar es Salaam mpaka Uganda, waliopata nafasi kutoka katika busy schedule zao. Hao mashuyukh walikuwa hapa wote wana shughuli nyingi sana tena, walakin walipata nafasi muda mchache na wakaamua kutupatia masaa 44, 48 afwan, waliamua kutupatia 48 hours out of their very busy schedule. So wallahi, if we don't thank them, then who should we thank? Kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawezi kumshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye kwamba hawezi kuwashukuru viumbe. Na kwa ajili ya hiyo basi, wallahi mashekh, tunawashukuru, jazakumullahu khairan, kwani hakuna lile ambalo kwamba tunaweza kuwalipa. Leo tunashindwa, lau tutaamua kuwapa pesa, pesa ngapi itaweza kufidia maneno tuliyopata tangu jana na leo? Ngapi zitawatosha? Lau tutaamua kutoa magari, mangapi yatatosha? Nini tutafanya jamani? Wallahi, jaza yenu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna mengi ya kuwapa isipokuwa ni kitu kidogo ambalo kwamba tulikuwa tumewaandalia mashekh, nayo ilikuwa ni surprise. Na muomba al-akh Yasin Mahmud afike hapa mbele, na kwanza kabisa anipe ya Sheikh Jamaluddin Uthman, ambaye kwamba namwalika al-akh Ali Bwika, Mr. Ali Bwika kutoka Standard, akuja mpe zawadi Sheikh Jamaluddin Uthman, ile kidogo ambayo kwamba tulikuwa tumemwandalia, kwani hakuna zaidi ya dua kubwa kabisa ambayo kwamba tunashukuru na nyinyi mashekh, wallahi ni dua. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awazidishie katika ilmu yenu na sisi tuweze kufaidi zaidi. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwasamehe katika madhambi yenu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwasahilishia katika mambo yenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwajalia Jannatul Firdaus, muwe pamoja na annabiyun washuhada wasiddiqin na wote mnaowapenda.